Watakuja wengine, vile mliambiwa na Madam Nangolo, sisi ruwaza yetu bado iko under development stage. Tumeiunda, lakini tukasema mpaka tupate yale input kutoka kwa wananchi tusichapishe. Na tukiwa tunaenda katika hali ya kuzunguka kwa wananchi, tunayachukua yale mambo ambayo wananchi wanatuambia, ndio tuhakikishe katika ruwaza yetu imejaa yale mambo, iko rich. Ni ruwaza ambayo si yangu tu, ni yetu sote. Lakini kabla sijamaliza, kwa sababu walisikia tumewaambia wananchi Ngao wakaelewa, tukaongea na wananchi Tarasa wakaelewa, tukawaelimisha wananchi kule Isoe wakaelewa, na wakajua tuko barabarani tumeelekea kule Kulesa na Sailoni na Wema. Wameanza kugawanya vijikaratasi, imewekwa picha yangu na picha ya deputy governor, ati ndio iko na ruwaza yangu, kisha kule ndani wakaweka mambo ya ardhi. Mnaona ndio hii, hii si ruwaza yangu hii. Mimi ruwaza yangu haijachapishwa, lakini ni wahuni hawa magavana wa zamani na watu wao wa mkono ndio wanaweka uchochezi ya mambo ya ardhi ya kusema ati Dr. Nuh ameandika katika ruwaza yake ya kwamba nikipata mimi ugavana nitapatia ardhi watu wangu. Hata kama ni gavana mpumbavu na anataka kufanya mambo kama haya ya kipumbavu, ataandika kwa makaratasi aje azigawanye? Nawauliza nyinyi, eh? Lakini ni mambo ambayo yamefikia hapo, wamelemewa, wameona wananchi wameanza kuwa na maamuzi, wameona wananchi wameanza kuwa na mwelekeo, wameona wananchi wameanza kufunguliwa macho.